Taratibu za Wizara ya Elimu na Ufundi zinasema kwamba shule yoyote inapokuwa ya boarding ni lazima iwe imezungushiwa uzio na iwe na mlango mmoja au miwili ya kutokea kulingana na jiografia yake. Kwa mfano Tabora Girls wanatakiwa wawe na mlango mmoja, lakini Tabora Boys mnaweza mkawa na milango miwili, lakini shule inatakiwa izungushiwe. Uzio ni moja ya aspect ya ujenzi wa shule ya sekondari yoyote ambayo wanafunzi wanalala pale. Shule haiwezi kuwa wazi kwamba mtu akitaka kwenda ng'ambo tu anapita kule nyuma anaenda kule. Kuna tendency ya kudokolewa dokolewa vitu katika shule hii. Kuna watu wanaingia kule, wanafunzi wakiwa huko madarasani, watu wanaingia kule wanadokoa. Kuna juzi nilisikia kuna mwanafunzi mmoja aliibiwa kabisa tranka. Na kuna wakati mwaka jana tuliokamata, kuna mwaka jana mwaka juzi tuliokamata kuna kijana mmoja hivi mlimkamata sijui nyie. Wale wa levels mnakumbuka mlikuwepo mpaka tangu mwaka. Kuna kijana wale vijana wa ng'ambo walikuwa wanaingia ingia kuiba, si mliwahi kuwakamata? Tatizo jingine ni swala la nidhamu. Kuna wanafunzi wanatoroka. Kuna watu tuliwafukuza. Alikuwepo mtoto tena wa mkuu wa wilaya. Alikuwepo babake alikuwa ni mkuu wa wilaya. Tulimfukuza shule, alikuwa wa mkuu DC wa Biharamulo babake alikuwa. Mnanielewa kwa nini nasema hivyo? Kwa hiyo kuna hilo tatizo la nidhamu. Of course inapokuwa wazi nidhamu inakuwa inashuka.
Kwamba shule hii naambiwa imeanzishwa mwaka 1925. Benki ya TPB tulionayo leo inaitwa TPB, wakati huo ikiitwa Benki ya Posta ya Tanganyika. Miaka hiyo ilianzishwa mwaka 1925. Kwa hiyo unaona coincidence hiyo. Ni miongoni mwa benki kongwe hapa nchini. Kwa hiyo na huduma zote za kibenki zinazotolewa hapa nchini ni mwanzilishi ni benki ya TPB ambayo zamani ilikuwa inaitwa Benki ya Posta na huko ilikuwa inaitwa Tanganyika Post Office Savings Bank. Kwa hiyo sisi katika siku hii ya leo tumeungana na wenzetu hapa kwa ajili ya mradi huo mkubwa wa kujenga uzio. Tunaamini kwamba hii haitakuwa mara yetu ya mwisho, tutaendelea kutoa huduma kwa sababu tunahudumia katika maeneo mbalimbali nchi nzima. Naweza kusema labda angekuwa afisa habari wangu hapa, meneja wa habari, akaelezea kwa mwezi tunapokea maombi mengi sana. Kwa hiyo kuona leo tumekuja hapa Tabora Boys kwamba tumethamini sana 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 jitihada zenu, performance yenu, na ndio maana tumeweza kuja kutoa mchango, ingawaje ni wajibu wetu kutoa hizo huduma za aina hiyo. Tuna cover maeneo ya elimu, tuna cover maeneo ya afya, tuna cover maeneo ya social activities, hata michezo, lakini maombi yanakuwa ni mengi kuliko kiwango ambacho kinakuwa kimetengwa. Kila mwaka, kwa mwaka huu peke yake benki imetenga zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya huduma hizi mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali, afya, elimu na huduma zingine za kijamii. Lakini hatuwezi tukatoa zote kwa sababu maombi yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo uchambuzi unakuwa ni mgumu pia kuchambua nani apate nani akose. Na wanaokosa wanakuja wanalalamika kwa sababu kila mtu anakuwa na mahitaji. Tena ukiangalia unapima mahitaji unakuta ni mahitaji kweli ni genuine, lakini sasa uwezo huu hatuna. Kwa hiyo kile kidogo tunachopata tunaleta katika maeneo hayo ambayo nimeyataja. Kwa hiyo leo hii tutakuwa tukikabidhi mifuko 177 yenye thamani ya milioni 3,200,000 kwa ajili ya kuendeleza mradi ambao umeshaanza. Mradi ambao umeshaanza wa ujenzi wa uzio wa Tabora Boys na Tabora Girls. Najua ni mradi wa pamoja na shule zote hizi kwa manispaa yetu ya Tabora tunataka labda shule zote ziwe katika uzio. Maana amesema hapa afisa elimu taaluma sekondari amesema kwamba shule zote kulingana na taratibu za Wizara ya Elimu na Ufundi, shule zote zinatakiwa kuwa kwenye uzio. Lakini sasa kutokana na uwezo inakuwa sio rahisi kuzungushia uzio, na kama nilivyosema eneo ni kubwa. Kwa hiyo ukianzisha huu mradi ni mkubwa sana. Lakini hata hivyo ukishaweka uzio tayari umeshajikinga na hayo yote ambayo nimeyasema. Kwa hiyo leo hii tutatoa hicho kidogo ambacho tumewaletea, lakini tunaamini kwamba kuna wadau wengine ambao watajitokeza kuja kuunga mkono jitihada zenu ambazo wameshazianza, na sisi tuzidi kuwatia moyo kwamba mzidi kuhamasisha na wengine ili dhamira mlioiweka ya kuweka uzio katika shule zetu hizi kuweza kuimarisha hayo malengo ambayo tumejiwekea yaweze kufanikiwa.
Wametupatia mifuko hapa ambayo nilikuwa napiga hesabu, tukipiga kwenye ratio ya matofali 25 kwa mfuko, tuna zaidi ya matofali 4425 ambayo tuna uwezo wa kujenga karibu mita 60 karibu 70 za ukuta.
Mtu mmoja akasema hata hiyo Roma yenyewe haikujengwa kwa nini? Kwa siku moja. Na tunasema huu ni mwanzo mzuri. Na ndio maana nashauri kwamba kama tukiwa tunasubiri wadau wengine, tunaweza tukapiga matofali yetu yakakaa hapa, lakini asikae muda mrefu. Tutaamua kwamba hata kama ni mita 100, unaweza ukasema wapi ambapo ni hatari zaidi, ukaanza na maeneo hatarishi zaidi, ukatambua, ukaanza na hayo. Kwa hiyo ukajenga kiawamu, kiawamu vile vipande vile ambavyo ulinzi unakuwa ni mzuri ukaviacha baadaye, alafu baadaye tukaja tukaunganisha. Na mimi ninachojua jambo gumu ni kuanza. Madhali hawa wameshatuanzisha safari.
Naomba niwakaribisheni sana benki yenu ya TPB, ni benki ya serikali na sisi moja kwa moja tunakuwa ni watumishi wa umma, kwa hiyo tunawahitaji tukawatumikie. Kama watumishi wa umma tunawahitaji tukawatumikieni. Huduma zote za kibenki, mikopo ya aina yote, niseme ni mikopo ya kilimo, ni mikopo ya watumishi, mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo, wajasiriamali wa kati, wajasiriamali wakubwa, wavuvi, najua Tabora haina wavuvi wengi, kuna mikoa yenye wavuvi na kadhalika na kadhalika. Tuna huduma zote kama benki.